Porini. Kama hapa Masango utafikiri ametoka tu ndani ya msikiti yuko hapa nje. Wanavyomuelewa. Wanasema Al-Habibi Ali Badawi hayyu fi qulubina. Ndio anavyoeleweka. Na sisi itikadi yetu tunafurahi hao wote waliokuja, unaona utuma watoto wake nendeni msikitini mkapewa mikono masharifu. Anarudi umeshikwa na sharifu kweli wewe? Bila tadhai. Ndio maana yule musafa unachukua muda mrefu. Kuna watu ukashikwa mkono na sharifu wewe kaswa. Hii ni itikadi yetu na ndivyo ilivyo. Mwenyezi Mungu aidumishe. Sasa kwa kuwa muda unakwenda, tutaleta baadaye huko mahala panyewe. Kwa sasa hivi niwakaribishe. Si mahala pa kusimama, huyu ni nani, huyu ni nani, kundi gani? Tutapoteza muda. Mimi natambua uwepo wenu nyote. Nikitaja moja moja, safari moja watu walikuomba ndoa ya ukoo kurahamu kwa pamoja, changa michele, magombe, na mtu mzee akasikiliza, mbona shangazi yangu hakutajwa katika dua hii? Ilikuwa ndio mwanzo kuvunjika umoja wao kwamba tuko pamoja. Kumbe angeombea Waislamu wote, aina mahalati arwahum sharqa wa gharba, shangazi yake ataingia. Lakini ulipoanza kutaja majina, bwana shemeji hakutajwa, bwana mama mume hakutajwa. Na mimi nikizungumza moja, mwingine anasema mbona sikutajwa? Na anoleta mtihani huu ni Ibilisi. Ibilisi anataka uzungumze kama alivyotaka. Wewe hujui mwalimu mzungu atakutaja wewe? Basi hapo ndio right una basi. Kumbe hata nimeghafilika tu. Sasa mimi nashukuru uwepo wenu nyinyi wote. Inshallah Mwenyezi Mungu atakujazeni majazo mema inshallah. Kwa hiyo habari, kuna mwenyewe hapa. Yeye mwenyewe alipokuwa anaaga mwenye baba akasema basi wewe ni mwangalishi wangu, mwakilishi wangu. Wakina Mwinyi ni wengi sana, lakini Mwinyi baba. Mfahamu? Kuna Mwinyi mkuu, lakini Mwinyi baba. Hata kina Habib Said Ali Bale walikimuita Mwinyi yupi huyu? Mwinyi baba. Maana ni Ahmad Badawi. Akaongezea unakuwa ni baba, si Mwinyi wa kawaida, ni Mwinyi baba. Sasa kamrithisha kijana wake kwa yeye hapa ni Mwinyi baba. Kwa hiyo leo tuna Mwinyi baba hapa. Na wote wapo kwa rutuba. Tuna kina Mzee Mwinyi. Ukienda huko utakuta tuna Habib Saleh. Ukienda huko mpaka kwa jadi yao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni hawa ndio walioeneza Uislamu. Karibu Saidi.
Je, wanafunzi wake sasa? Swali linakuja hapo. Asi ameondoka tu shekhe, basi imeondoka shekhe, amekwisha. Ni jukumu kwenu talamidh kufanya kazi ya mwalimu wenu, ni jukumu lenu. Tusie tumemzika shekhe kiwiliwili tu, wala ni tumzike shekhe kiwiliwili, lakini mambo yake yaweke vile vile, mambo yake yaendelee vile vile, na hata kama itakuwa zaidi ni bora zaidi, lakini yasife. Ni majukumu kwenu nyinyi talaba talamidh wa Shekhe Ramadhani Sungu na watoto wake, muyasimamia haya mambo yasife hapa, shaondoka. Na sisi tunaombeni Mungu inshallah, Mwenyezi Mungu awawezesheni muweze kuyaweka mambo kama haya, kuyaendesha, na hasa hapa hapa kitovu hiki kiangalie vizuri sana kitovu hiki. Macho yenu pamoja na kuwa mko hoko na hoko, lakini macho yenu yawe na hapa, basi lolote hapa pawe kama Sungu huko au zaidi ya Sungu huko inshallah taala, sababu thalmatu fil Islam, pengo zinaingia kwenye Uislamu. Je, tunawaandaa nani? Je, hatutaki tumtoe Sungu mmoja, tunataka tuwatoe masungu. Sitaki tumtoe Sungu tu, tutoe masungu ila yaumil qiyama, watoke mafahali, watoke usudin, watoke masimba katika mji kama huu.
Bakhti yenu, bakhti yenu, bakhti yenu Kondoa kwa Sheikh Ramadhani. Laulahu laulahu ma kuntum fi hadha, laulahu laulahu ma kuntum fi hadha al-maqam, laulahu laulahu ma baqitum fi hadha al-maqam. Lau si yeye, lau si yeye hamungekuwa hali hii. Lau si yeye, lau si yeye hamungalikuwa na namna hii mapenzi mlionayo kwa kumkusanyika mpedi, sababu ni yeye mwenyewe peke yake. Laulahu ma kuna wala baqi, lakini laulahu ma baqitum antum wa ma kuntum antum. Ahlu Kondoa amewaitia dhima kubwa, mzigo mkubwa. Kondoa ing'are izidi kuchukua wakati wa Sungu. Na waomba hilo, na waomba na Mungu awape akhlaki kama za Sungu inshallah taala. Huyu manake aliishi katika akhlaki, alilelewa kiakhlaki, alipata taribia kutoka kwa watu wema, watu wazuri, kapata taribia mzuri, kawa mtu mzuri. Mimi naitakidi kwamba ni mwanachuoni, kisa naitakidi ni waliyu min awliya illah, ni waliyu min awliya illah. Mimi kwa mimi naitakidi ni alimu min alulamai, kisha ni waliyu min awliya illah, ni wali katika miongoni mwa wali wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ameonyesha mfano, hakungoja kupewa, yeye mwenyewe jiandaa mbio, kawa anishughulikia mwenyewe mpaka kafanya na mashamba haya mali huko anaendesha dini, huko anafanya yote yale, anatumikia nini? Anatumikia dini. Kwa haya machache, Mwenyezi Mungu amrehemu, amweke pema penye wema, na sisi Mwenyezi Mungu atuliwaze, atupe liwaza, ili tuwe na mawazo. Ulimwengu wanazuoni wapotea bado Sheikh, kuna ilmu na maarifa, kuna ilmu na maarifa. Sallu ala Muhammad. Ilmu yapotea, maarifa yanapanuka. Kuna ilmu na maarifa, almaarif alilmiya, kuna almaarif alilmiya, lakini ilmu inapotea kwa maana ilmu, maarifa yapanuka. Maarifa ni nini na ilmu ni nini? Katika Uislamu kama nazungumza, kuna ilmu al-usuli na ilmu al-furu'i. Ilmu al-usuli ndio ilmu ya dini, ya kumjua Mungu, kumwahidisha Mungu, akhlaki. Lakini kuna ilmu ambayo kwamba ya maisha, ya kupeka maisha, hii yaitwa maarifa. Teknolojia, jiografia, sijui hii ndio inaitwa maarifa, almaarif alilmiya. Almaarif alilmiya yapanuka sana, sio teknolojia. Kila wakati teknolojia zinapanda, Utandawazi unazidi, kutanda kulowazi, utandawazi umezidi, kutanda kulowazi, kumetanda kulowazi tena, haikutamana tena, sasa ni kuwazi, kuwazi kabisa. Kwa hivyo kila siku maarifi zapanda, lakini alilmu yaondoka. Ndio hao yantazi'u alilma, yuntaza'u alilmu intiza'an, mafahamu kama alisema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itaondosha ilmu kuondoshwa, sio kuondosha elimu, iondoshe kanda zake, biqabdi alulama, mfahamu, kukabidhiwa wanazuoni kuondoka, wanaondoka, lakini maarifa yapo tena kumepanuka, lakini ilmu hakuna, yadidimia. Na watu wote leo wako katika almaarifu, wachache wako katika ilmu leo kwa wakati eneo, wengi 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 wako katika almaarifi, lakini wachache wako katika ilmu. Ndio hasa sasa wanaondoka taratibu. Je, Sungu akiondoka tusomeshwa na nani? Sinapotea ilmu. Sharif Hussein Badawi imeshaondoka, tutapata tena. Haidari imeondoka, tutapata tena. Lakini huku tunao maarifa, lakini huku inapotea ilmu. Kwa haya machache inshallah, tutieni akilini, tutieni fikra, mafahamu Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kuyasikia haya tumeyasikia, na atupe fahamu inshallah taala, Na mzee wetu Mwenyezi Mungu amweke pema, ameshakuwa mema. Binti kadi yangu narudia ile ile. Wafahamu huko pema tu, na ameshapokewa na wenyewe huko inshallah taala, ahli baiti Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.